Moja kwa moja kutoka kwenye headquarter za Next Level Music, kipande hiki hapa cha Mbezi. Swala ni moja tu, tumekuja kumtafuta MacVoice, tuzungumze naye na kupiga naye story kuhusiana na muziki, kwa sababu ni zao jipya kwenye muziki wa Bongo Flava. Ana takriban wiki mbili tu toka atolewe official na EP yake inafanya vizuri. So far tayari tunataka tuingie ndani tuweze kumuona labda akiwa nyumbani anakuwaje huku. Oya, hodi. Ni aje? Kama kawa. Huku duru tuanzie ngoja tuja tuende juu. Anawezekana labda akawa yupo studio. Bana, tunaelekea studio, lengo ni moja tu, kumtafuta MacVoice. Inawezekana yuko anafanya vitu vyake vya unyama. Hapa. Oya, ni aje? Kama kawa.
Safi nyama.
Unaona unyama mwingi.
Safi kabisa mwana.
Ndio vitu vinapotoka hapa, au si?
Hapa ndo vitu vinaanzia.
Uko vizuri lakini.
Niko vizuri kabisa na Miracle au Sound Boy.
Unaitwa nani? Au sio?
Yeah.
Kazi yako nini hasa kwa mtu ambaye anamwangalia sasa hivi hapa Mira, au inawezekana anakusikia ukiwa katika kipande hiki hapa?
Kazi yangu mimi ni kutengeneza mziki, ku create beat, kurekodi, kumix, umeona? Yeah.
Bwana MacVoice yuko wapi?
MacVoice yuko nyuma kule kwenye pool table.
Anafanya nini huko?
Ana refresh, unajua tena.
Alishamaliza kutengeneza migoma mipya au amerelax baada ya EP?
Yeah, kazi zinaendelea.
Au sio?
Kazi zinaendelea, tunaendelea kupika vitu vipya zaidi.
Si unaweza kwenda kumuona au si? Na nyama. Oya, ni aje?
Baba nakwaje?
Kama kaa shwari.
Shwari.
Naona refresh.
Baba refresh kidogo na
Baada ya kufanya mambo yote lazima kwanza akili itulie.
ya lazima akili itulie ndugu yangu. Si unajua tena. Yeah.
Nikasema leo ngoja nipite na mimi niende next level nikamwangalie MacVoice. Ona umeleta balaa, umeleta hatari. Au sio? Ni aje lakini?
Da kama kawa bro.
Okay. Leo wakati nakuja huku nilikuwa nasikiliza mama mwenye nyumba kwenye gari. Nikawa nacheka sana baadhi ya mistari ambayo nilikuwa naisikia kule ndani. Kitu kikubwa ambacho nilikuwa najiuliza, nasema hivi labda aliwahi kupanga akakutana na hivi vitu, sawa, au kuna mtu alimpa story akakutana na hivi, ama ni aje? Alafu nikataka kujua kwamba huyu alikuwa na feeling gani wakati anaandika hii ngoma.
Unajua mambo ya nyumba ni story ambazo ziko mtaani. Kwa hiyo ni maisha ambayo yanazunguka kwa kila mtu. Kwa watu ambao wanapanga wanajua nimezungumzia nini. Kwa hiyo ni maisha halisi kabisa mtaani. Na hivi vitu vinatokea kabisa vipo. Nadhani hata wewe mwenyewe kama ushawahi kupanga, nadhani hata kuna visa kidogo ushakutana navyo.
Mimi nilitaka ku experience kutoka kwako. Uliwahi kupanga ukaona, ama kuna mtu alikuletea yani source kabisa ya kuandika ile ngoma?
Ni sio muongo, lakini ni maisha ambayo yanatokea kwa watu. Ya, kusema mimi nilipanga visa kitu ambacho kikanitokea ni uongo, lakini ni yapo maisha hayo.
Au si?
Ya, na pia nisha kusikia hiyo story. So nishasikia sana hizo story. Bwana mtu anakuta anapanga sema, mama mwenye nyumba bwana hivi ananitaka hivi. Kwa hiyo wewe kama msanii unatakiwa unajiongezea story kama unazosikia, unajiongezea, unapata content nzuri ya kuandika ya.
Okay, ningependa ushare experience na mimi maisha ya MacVoice kabla ya wiki mbili ambazo umetambulishwa rasmi, yale ya kipindi kile na ya sasa hivi. Unauona ugumu uko wapi na urahisi uko wapi?
Urahisi sasa hivi upo kwa sababu nipo management ambayo nafanya kazi muda wote, chochote ninachotaka napata, labda tuweze kusema hivyo. Kwa hiyo ugumu wangu mkubwa ni kuendelea kusikika kwa watu. Yaani kwamba nisiendelee kushuka au nisiaibishe management yangu. Kwa hiyo ndio ugumu, lakini vitu vingine kila kitu kiko sawa. Yeah.
Okay, umeweza kukimbiza siku tatu tu kabla ya kutambulishwa kule Boomplay, yani wakubwa zako wote ukaondoa ukaenda juu. Sawa. Mimi wakati ndo kabla ya kutolewa, plani yako labda au mawazo yako ulikuwa unawaza kwamba nitoke na EP, au ulikuwa unajua kwamba utaachia tu ngoma moja, ama ni mwenyewe Chui alikupa idea, bwana mdogo wangu tunafanya hivi na hivi na hivi?
Okay. Okay, unajua kila management ina mipango yake. Na unapokuwa under management ina maana kila unachoambiwa unasikiliza, na wewe na wazo lako pia unatoa.
Simeelewa vizuri. Kwa hiyo wao waliona kwamba nikitoka na ngoma moja ni nzuri, lakini pia nikitoka na EP inaweza kawa nzuri zaidi. Kwa hiyo management ikaona ni bora tuandae, tukae muda mrefu, tuandae EP ili ije kufanya vizuri. Kwa hiyo hivyo.
Nenda ngoma moja la kinyama alafu chupa limetulia South ambapo mmefanya. Tutegemee kwenye zote ambazo zimebaki video itakuwa ni South ama nchi nyingine tofauti ama Bongo tunarudi.
Ngoma ni chupa ni South na Bongo. Ndio kwenye EP nimeshuti. Kwa hiyo nimeshuti South, nimeshuti na shuti tena na Bongo. Sio na shuti, nishashuti yani tayari. Video ziko. Kwa hiyo ni bado kutoa tu. Management watapoona timing yao ni nzuri, muda wa kutoa, tutaachia.
Hivi kisanaa inawezekana msanii akaandika ngoma ambayo ina title ambayo inafanana na msanii mwingine, aidha iliyowahi kutamba ama haikutamba?
Wapo watu wanaweza kufanya hivyo, na sidhani kwangu mimi kama naweza nikafanya kitu kama hicho, kwamba kuandika ngoma ambayo msanii mwingine ashaye kuiandika. Kwa hiyo ina maana nikifanya hivyo maana yake nitakuwa mimi ni mvivu kufikiria. Kwa hiyo inabidi nifikirie kitu kizuri ambacho watu watapenda, wakienda kusikia kitawakosha. Kwa hiyo mimi siamini sana kwenye kuandika ujumbe wa mtu ambaye alishasikika ngoma yake kaiti afu ukamchop. Ina maana pale unatembea nyota yake, sio nyota yako.
Au si?
So
Kwenye ngoma nampenda, ngoma fulani hivi ya kusikiliza, yani ya hisia sana. Ulilenga sana watu wa aina gani kwenye ile ngoma?
mapenzi yametawala dunia. Mapenzi, kuna mapenzi ya aina mbili, ya kuumizwa na ya kupendana pia. Lakini watu wanaumizwa, watu wanapendana. Kwa hiyo hata ukiangalia EP yangu nimegusa kote kote. Kwamba nimeimba watu wanaumizwa na pia nimeimba watu wanaopendana. Kwa hiyo nampenda ni special kwa watu ambao wanapendana kama wewe brother hapa.
Mimi napendana na nani? Semeje? Oya, MacVoice, juzi uliua sana kwenye Cheka Tu. Alafu baadaye inakuwaga sio vitu rahisi vile, yani umetambulishwa leo alafu baadaye umeperform kwenye sehemu kubwa, alafu ulikuwa upo live.
Ya, shukrani.
Hivi mimi nikitaka kufahamu pia, yani ujui una habari. Alafu ndo unakuja kupata taarifa kwamba bwana kwenye Cheka Tu una perform. Ulipokeaje? Na nataka kufahamu moment nzima mpaka ile usiku una perform mpaka asubuhi.
Kikweli ni jambo kubwa sana kwa sababu ukiangalia mimi ni msanii mpya ambaye nimetoka na kama wiki sijui. Alafu unapokuwa unapata show watu wanakuamini, wanakukabidhi. Yaani ni kitu kikubwa sana, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ni jinsi gani unaona kweli watu wamenipokea hivi. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana. Kikweli ni kitu kikubwa. Niwashukuru sana Cheka Tu na pia niwashukuru sana Wasafi. Niwashukuru sana ya.
Hakuwa na utofauti kidogo ambao uliupata labda hata kama kauoga hivi ama kitu chochote ambacho kilikuwa hakipo sawa, lakini ukasema hapana, wacha nikamua, afu ukafanya kitu kizuri kama kile?
Uoga lazima, lakini sasa mwisho wa siku ni tayari ni kazi yako, kwa hiyo huwezi kuwa na uoga tena. Lazima utafanya tu ya.
Hizi comment hizi za mitandaoni za kawaida kwa MacVoice anafanana na Rayvanny, anaimba kama Rayvanny, kwako unaziweka kwenye nafasi gani?
Mimi nahisi kwa sababu hawajanizoea. Wakinizoea watakuja kugundua kwamba mimi na Bro Rayvanny, Blaza Rayvanny ana kitu chake na mimi na kitu changu. Kwa hiyo wakiendelea kunisikiliza kijana wao, wakiendelea kunipa masikio, watakuja kujua hicho kitu. Na pia hata EP, katika EP yangu ukisikiliza vizuri, kama utakaa utasikiliza vizuri, utagundua kwamba Rayvanny Rayvanny, MacVoice MacVoice. Yeah.
Okay, moja kati ya kitu pia ambacho watu kinawachanganya. Rayvanny kwenye interview ambayo alifanya Wasafi alisema kwamba babako hajafariki.
Okay.
Lakini kwa upande wako na wengine wanavyojua wanahisi labda amefariki. Kipi ni kitu ambacho kipo sahihi?
Mzee wangu mimi hajafariki na mzee wangu yuko hai kabisa. Hata siku ile kwenye interview bro wangu yule ni mtu ambaye anamchukia sana mzee. Na hata siku ile alipopigwa simu hakujua kama anafanywa interview. Kwa hiyo akajikuta hisia zake za moyoni zote kaziongea. Si unaelewa vizuri? Kwa hiyo lakini wamsamehe kwa sababu yeye hakujua kama anafanya interview, afu yeye ni mtu ambaye hampendi mzee. Kwa hiyo wamsamehe tu, ilitokea bahati mbaya kwa sababu vitu kama hivi kuna wengine wanaweza kusema baba unaigiza. Unajua Kwa hiyo ni kitu kibaya, lakini mzee wangu yuko hai kabisa. Yeah.
Kwa nini hampendi?
Sio mzee alitutelekeza, kwa hiyo sasa wewe unaelewa, kwa hiyo ni
Sasa sinasikia mzee hata akitelekeza, hata akikosea mzee anakuwaga akosei. Au hujai kuisikia?
ndio ya hiyo ni sawa. Ndio maana hata kila siku namwambiaga yeye hivyo, lakini unajua ni vile yeye kama bro anavyojisikia, anaona yule mzee mbona kama alikuwa na uwezo wa kumsaidia labda dogo, lakini kashindwa kumsaidia. Kwa sababu bro wangu pia ni mtu ambaye amehangaika sana na mimi. Kwa hiyo mtu ambaye kahangaika na wewe anakuwa na hasira sana.
Kwa hiyo tumsamehe, yeye na mzee ni mbali mbali kabisa.
Tumemsamehe.
Tumsamehe.
Okay, MacVoice, msanii gani unakuwa unamwangalia sana ama unamsikiliza ukipata time maybe kutaka kujua vitu vingine ambavyo labda vinaendelea?
Mimi ninawasikiza wasanii wote kwa sababu wasanii wote, mtu wote ambaye anafanya vizuri mimi ananiteka na kuwa shabiki yake. Kwa hiyo mimi kila msanii huwaga namsikiliza, sibagui msanii wa kumsikiliza bro. Kila msanii namsikiliza. Yeah.
Siku ambayo ulikuwa unatambulishwa tarehe 24 ambayo ulitaka au ambayo ulitambulishwa, kulikuwa kunatambulishwa wasanii wawili na mwingine kutoka kwenye lebo ya Konde Gang, baadaye ikaghairishwa. Labda baada ya kutambulishwa siku ya mbele, ulipata muda wa kusikiliza ngoma yake?
Yeah, of course nimesikia ni mziki mzuri, anafanya vizuri, anaimba vizuri. Kikubwa tukaze, tumuombe Mwenyezi Mungu tutafanikiwa kabisa.
Ipi tayari? Sasa hivi unatamani nini kwamba sasa hivi yani ndoto yangu kabisa, yani mimi bwana mara hii nifanye kitu fulani, labda unatamani collab kubwa, maybe labda album ama kitu gani?
Kwa albamu sasa hivi bado, na ikifikia wakati albamu nitafanya, ila plani zangu siwezi kuzisema, lakini nafikiri nikizianza plani zangu watu wataona na watajua kabisa MacVoice sasa hivi anahitaji kufanya kitu fulani. Takana management yangu tutajua tunahitaji kufanya nini, kwa sababu kama mangoma yapo ndani mengi mengi sana. Kwa hiyo watu tu waendelee kusupport, wasiache kusupport. Support yao ni muhimu kwa kazi ziko nyingi sana. Ikifika wakati albamu tutasema bwana nataka kutoa albamu hivyo. Yeah.
Bana, cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza na mashabiki zako ambao wamefuatilia, wamekufanya sasa hivi MacVoice ndani ya wiki mbili, yani dunia umeitikisa, una kipi cha kuambia?
Kwanza nawapenda sana na pia nashukuru kwa support yao ambayo wamenisupport, kwa sababu mapokezi ambayo wamenipokea nayo ni makubwa sana kiukweli, hata mimi mwenyewe sikutegemea. Kwa hiyo mimi ninachoahidi ni kwamba sitoweza kuwaangusha, wanisupport kijana wao. Ngoma ziko nyingi, zinakuja zingine. Tumeanza sasa hivi na My P Voice, kwa hiyo waendelee kusubscribe my YouTube channel, waendelee kufollow page zangu za Instagram MacVoice, Twitter MacVoice, Snapchat MacVoice, Facebook MacVoice, TikTok MacVoice. Kwa hiyo waendelee kusupport. Mimi na imani sitoweza kuangusha, nawapenda sana sana. Yeah.
Okay, bana, thanks kwa time yako. Ni Firstborn kutoka Next Level Music. Tumepiga naye story kuhusiana na music wake, lakini jinsi ambavyo ameweza kuiteka tasnia kwa muda mfupi tokea tambulisho. Mimi naitwa Saleh Classic, nyuma ya kamera yuko Wanda Kid.